Kuna tabia nyingi sana ambazo watu wanakuwa nazo ukubwani, lakini ukizifuatilia unazikuta zilianza wakiwa wadogo. Na kwa watoto ni muhimu sana kuchunguza maisha yao, kwa sababu kuna vitu ukiviona hutakiwi kuvipuuzia. Kuna vile vitu ambavyo unasema ah, huyu ni mtoto tu, lakini kuna vitu ambavyo lazima uwe serious, kwa sababu vinaonyesha dalili fulani ya kitu fulani ambacho kinaweza baadaye kikaja kikamsumbua huyo mtoto katika maisha yake, na ukagundua kuna wakati mwingine unasikia wazazi wanasema ah, niliona hichi kitu alianza nacho tangu akiwa mdogo. Sasa ni vizuri sana kujua vitu gani au tabia gani ukiziona kwa mtoto hutakiwi kuzipuuzia kabisa. Lazima upay attention na ujue namna gani ya kuzishughulikia mapema kabla hazijaota mizizi ukashindwa kuzitatua katika maisha yake. Ya kwanza kabisa ni physical aggression. Physical aggression. Physical aggression ni ile hali ya mtoto kuonyesha hasira zake kwa vitendo. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho kinaonyesha kwamba amechukia. Wakati mwingine anaweza akaanza tu kama ni hasira tu. Unajua kuna watoto anaweza akasirika ukafikiri mtu mzima. Yaani kuna namna hata sura yake akikaa hivi unaona kabisa yaani amekasirika kama mtu mzima kabisa. Lakini kuna ambao anaenda sasa hatua ya pili, anafanya physical aggression ambayo ina involve kitu kinaitwa violent behavior. Kwamba anafanya kitu ambacho kinadhihirisha kwa nje ile hasira yake. Kwa mfano, mtoto mwingine anaweza akaamua kuvunja kitu fulani, labda glasi au kitu namna hiyo. Mwingine akatupa tupa midoli, mwingine unakuta kuna video moja niliona mama anamlisha mtoto wake kama keki namna fulani, akakosea sijui akampaka hivi mtoto ile keki akaitupa huko na vitu kama hivyo, akatupa tupa na mishumaa kwenye birthday yake. Ni mtoto mdogo sana. Sasa zile violent behaviors ni ishara kwamba huyu mtoto anaweza akaja kusumbuliwa na vitu fulani, hasa kwenye tabia za hasira. Sasa ni muhimu sana kuanza kujua namna gani unaweza ukamsaidia huyu mtoto. Na haya matatizo wakati mwingine ni ya kisaikolojia, lakini wakati mwingine pia ni ya kiroho, yanahitaji msaada wa kiroho pia. Kwa hiyo ukiona tabia za namna ile kwa mtoto, usiseme tu, unajua kuna wazazi nimekuta wanasema, yani mtoto wangu, yani ana hasira huyu, yani akiwa na hasira huyu, hey, anavunja kila kitu, yani kama anajisifia. Hapana, hiyo sio kitu kizuri. Inaonyesha kwamba huyu mtu anaweza akaja kuwa na matatizo makubwa sana. Na kuna watu mbalimbali ambao kufuatilia watoto wa namna hii ambao wanaonyesha hizi physical aggression, wengi walipokuja kuwa wakubwa walihusika katika mambo ambayo yalikuwa ni mabaya katika jamii. Wengine waliingia katika crime, wengine walifika mpaka hatua za kufanya mauaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi tabia ambazo zilidharauliwa wakiwa tangu watoto. Kwa hiyo usiseme tu kwamba huyu ni mtoto, hapana. Hiyo ni mbegu ambayo ukiacha itakuwa. Kwa hiyo inamaanisha unahitaji kuamka kuona kwamba namna gani mtoto unaweza kumsaidia katika ile eneo kabla hiyo tabia haijaota mizizi. Lakini ya pili ambayo nataka kuiangalia ni lying, kusema uongo. Kuna vitoto vinasema uongo mpaka unashangaa, ni muongo kama mtu mzima, mpaka anapangilia mambo yani kabisa ya kudanganya, namna ya kudanganya na kwa hisia kabisa, anaweza mpaka kalia kitu anadanganya ili muamini. Sasa hiyo inaonyesha kwamba huyu mtoto anaweza akaja kuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kumbuka, honesty na integrity, uadilifu na kuwa mkweli katika maisha ni jambo muhimu sana, ni factor muhimu sana katika mafanikio ya mtu. Kwa hiyo watoto ambao wanaanza kudanganya tangu wakiwa watoto, huwa baadaye unakuta wanahusika kwenye kuiba mitihani, wanahusika kwenye kucheat, kuangalizia, yani na hivyo mahusiano yao pia baadaye anakuja kuwa na shida sana. Kuna watu mpaka leo wameshindwa kuondoka kwenye tatizo la kusema uongo kwa sababu walianza tangu wakiwa watoto. Na wengine inawezekana kuna sababu kwa nini wanafanya hivyo. Unakuta mwingine kwa sababu labda mama au baba ni mkali sana, yani akisema ukweli atachapwa. Unajua kuna ile mzazi anamwambia mtoto, wewe ndio umefanya kitu fulani. Mtoto anasema sasa hapa niseme au niseme? Anamwambia haya, ukisema ukweli nitakusamehe. Basi mtoto anaamua kujilipua, anasema ukweli. Lakini akisema ukweli anachapwa tena. Kwa hiyo mtoto anasema kumbe next time nisizungumze ukweli, ni bora nidanganye ili nisichapwe. Sasa ile tabia pia wakati mwingine inamtengenezea hali ya kuwa muongo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiona mtoto ana ile hali ya uongo uongo, na mara nyingine ni kwa sababu mzazi naye pia ni muongo muongo. Yaani unadanganya danganya vitu vingi sana, au ndugu anaokaa nao wanadanganya danganya sana. Kwa hiyo mtoto anaona kama vile kudanganya ni sehemu ya maisha ya kawaida. Lakini ukiona hii tabia, maana lazima ujue namna gani unaweza kuanza kuishughulikia mapema sana. Aina tatu ya tabia ni tunaita abusive language. Abusive language. Abusive language ni ile mtoto anatoa lugha ambayo ina madhara kwa wengine, au lugha ambayo inaudhi kwa wengine, lugha ambayo inaumiza kwa wengine. Na hapa mara nyingi unakuta ni kukaripia au kuzungumza kwa sauti kubwa. Unakuta kuna mtoto hata ukimwambia kitu kwani analipuka, anasema kwa sauti kubwa na kwa hasira, akikasirika anatoa expression ya sauti kubwa sana. Sasa hiyo usidharau pia. Mara nyingi watoto wa hivi wanakuwa wameobserve kile kitu. Mara nyingi unakuta labda mama ndo anafanyaga hivyo sana, au baba akimkaripiaga anamkaripia, au ndugu pengine akimkaripia hawezi kumwambia taratibu. Yaani anaweza akamwambia labda anataka kamchukulie kitu, labda naomba unichukulie pochi, lakini unakuta mwingine hawezi kusema hivyo. Hebu nenda kachukua lile pochi pale.
Akienda kuchukua pochi amekosea, labda aliyolitaka sio, ameleta lingine. Hivi wewe, anakaripia kwa nguvu sana. Kwa hiyo ile inamfanya mtoto aone kwamba aha, kumbe namna nzuri ya kusikilizwa nikitaka kuongea lazima nipayuke, lazima niseme kwa sauti. Au wakati mwingine anaona labda ndani baba na mama wanavyogombana, wanavyokaripiana, au labda mama au baba wanavyoongea na wanavyogombana, anavyokaripia labda mdada wa kazi pale ndani. Kwa hiyo mtoto anapiki ile, anasema kwamba kumbe ili mtu akusikilize lazima uwe unaongea namna hii. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho unamjengea hali ya kuwa mtu ambaye atakuwa na abusive language kwenye maisha yake, kwa sababu kila wakati unakuta hivi wewe mjinga nini? Wewe unakuta labda mama mfano anamwambia mdada wa kazi, hivi una akili kweli? Nini? Anapayuka, yuko chumbani anaongea na mtu aliyoko kule jikoni. Kwa hiyo mtoto anachukua ile kama ndio sehemu ya maisha, kwa sababu kumbuka mtoto role model wake wa kwanza ni mzazi wa nyumbani kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna gani ukiona hizo tabia usidharau, maana yake zinaweza zikaja kumletea matatizo makubwa sana, kwa sababu mtoto wa namna hii akikuwa na hii tabia hataweza kuwa na mahusiano mazuri na wenzake na itamwathiri sana katika mafanikio yake huko anakoelekea. Ya mwisho kabisa, tunaita bullying. Bullying ni ile hali ya kufanyia mtu kitu cha kumdhuru au kinachomuudhi au kinachomuumiza na inakupa wewe furaha. Tunasema ndio bullying. Na bullying iko aina nyingi sana. Kuna watu wanabully kwa kuwapa watu majina mabaya, mtu anachukia lakini bado anamuita ile jina. Kuna ile body shaming kwamba wewe ni mnene sana, au wewe ni mwembamba sana, au wewe ni mweusi sana, au wewe ni mweupe sana. Yaani kuna zile vitu ambavyo watu wanavisema ambavyo ni bullying, na sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na watoto wengi ambao wanafanya bullying ni kwa sababu wanataka wathibitishe kwamba they are powerful. Imethibitika kwamba watoto wengi sana wanaofanya hivyo ni kwa sababu wamekosa sense fulani ya kuona kwamba wao hawawezi kuonekana wa maana bila kumkandamiza mwingine. Na hii tabia watu wamekuwa nayo. Ndio unakuta mtu atakiwa bosi ofisini, hapendi kuona mtu mwingine ana furaha. Ukiwa na furaha tu anatafuta kitu cha kukosesha furaha, kwa sababu wao wanaamini kwamba ili yeye umuhimu wake uonekane lazima mwingine ateseke, lazima mwingine aumie, lazima mwingine ajisikie vibaya. Kwa hiyo anasababisha anafanya bullying. Kwa hiyo ukimuona mtoto hata akicheza na watoto wenzake, inawezekana ni ndugu kwa ndugu kabisa, au ndugu akicheza na majirani, watoto wa majirani, unakuta akicheza nao anapenda kuwabully, yani anapenda kuwafanyia vitu ambavyo vya kuwapelekesha, yani vya kuwaumiza, vya kuwakandamiza. Usifurahie, useme mwanangu ni strong. Hiyo inakuonyesha kwamba huyu anaweza akaja kuwa na tatizo kubwa sana hapo baadaye inataka athiri maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto ukiona tabia yoyote kati ya hizi usizipuuze. Jaribu kutafuta namna unavyoweza kumsaidia. Kama nilivyotangulia kusema, inawezekana ikawa ni msaada wa kisaikolojia au inawezekana ni msaada wa kiroho ambao pia akahitaji, lakini ukiona yote kati ya haya usizipuuzie. Sijajua kama wewe umeshawahi kukutana na tabia yoyote ile ya mtoto wote, au pengine wewe katika utoto wako kulikuwa kuna tabia ambayo ilikuwa unayo kati ya hizi na imekusumbua mpaka leo, lakini ningependa tu share experience. Je, mambo haya yapo kwa watoto wetu wa sasa hivi? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitaendelea kukushauri zaidi, lakini pia nitajifunza kutoka kwako. See you at the top.